Katika jina.
In the name.
Inua mikono juu.
Raise up your hand.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Muujiza hapa mtume, wanawake waliojipitiliza siku za kujifungua, upako unafanya kazi mtume.
Nini kimetokea?
Mama huyu alipitiliza kujifungua kwa wiki 2.
Wiki 2 amepitiliza.
Ndiyo mtume. Amepitiliza.
Nini kimetokea sasa?
Baada tu ya maombi mtume, dada sasa hivi anasikia uchungu na anasema kuna vitu anasikia vinatoka.
Yuko wapi? Yuko wapi huyu?
Kushoto kwako mtume.
Anasikia vitu vinatoka.
Ndiyo, na maumivu tayari ya nyonga yamekwisha kuanza.
Njoo hapa, anaenda kuzaa sasa hivi. Haleluya! Sema hii ni vita, washindi ndio sisi.
Apostle, miujiza inaendelea.
Nini kimetokea?
Mtume, dada huyu alifunga siku zake kwa miezi 5.
Alikuwa haoni siku zake miezi 5.
Haoni siku zake kwa miezi 5 mtume.
Ndio.
Na leo amekuja hapa bado haoni. Baada tu ya maombi sasa hivi mtume, dada ameona siku zake.
Dada, hujaona miezi mingapi? Ongeza sauti.
Miezi 5 sijaona siku Ndio.
Kabisa. Nini kimetokea leo?
Leo ukiona ulituambia tushike tumbo tuombe. Tumeanza kuomba nikisikia kitu cha moto tumbo likawa inaniuma. Nimeenda maliwato huko nikakuta period imetoka.
Umeenda chooni? Damu tayari.
Ndio mtume.
Kila kitu cha maisha yako kimefunguliwa. Njoo hapa.
Everything of your life is delivered.
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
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 Wewe tayari unasikia uchungu. Utazaa bila uchungu mkali, kwa uchungu wa kawaida. Unasikia nini?
Nasikia maumivu
Maumivu kiunoni.
na hapa.
Thank you Jesus. Naachilia baraka ya kuzaa salama na mtoto kuwa salama. Utazaa unapofika tu hospitali, unapopokelewa tu na kukaa tu kitandani, utazaa mara moja. In Jesus name. Naomba ambulance pale, nesi mchukue haraka. Umekuja na nani dada? Ha? Ha? Mamake. Mama yuko wapi? Mamake yuko wapi? Njoo hapa mchukue binti yako mara moja, apeleke hospitali. Kuna wengine wako wengi, mweke kwenye gari. Kuna wengine sasa hivi uchungu unaanza, nao wanapelekwa.
Others right now they'll begin to travel with labor.
Haleluya! Wewe tayari unaona siku zako, umefurahi
Nimefurahi na miaka 10 natafuta mtoto.
na unatafuta na mtoto.
Sina mtoto.
Mume unaye?
Ndio, na miaka 10 kwenye.
Mwaka huu unaporudi, mume yuko wapi?
Yuko nyumbani gate.
Kufika wiki ijayo Jumamosi utakuwa tayari na mimba, na miezi 9 baadaye utazaa. Haleluya! Wako wapi waliopitiliza siku za kuzaa? Mmepitiliza? Kama mmepitiliza, nyosha mkono wako juu.
If you've overdue the day of giving birth, you've overdue your day of birth.
Umepitiliza siku, njoo hapa. Yaani siku za kuzaa zimepita tayari.
You've already overdue the birth date.
Njoo. Kwenda kuzaa leo. Simama hapa. Yesu anakufungua saa hii. Yesu Kristo yuko hapa kuwasaidia wanawake.
Jesus Christ is here to help women.
Kuwasaidia wanawake.
To help women.
Yeye ndiyo Bwana wa wanawake na wanaume.
He is the Lord of women and a man.
Yeye ni master.
He is the master.
Master.
He is Bwana.
Uvimbe umetoweka. Unataka mtoto?
Nataka.
Umeolewa?
Ndio.
Mapacha mwakani majira kabla hayo utazaa. Haleluya. Arise. Nani mtenda miujiza? Wote nyosha mikono juu. Nyi hapa. Nani mtenda miujiza? Mnaamini Yesu anawatendea leo?
Ndio.
Mnaamini?
Ndio.
Mmepitiza muda gani?
Siku 5.
Wiki 3? Ha?
Siku 5.
Siku 5. Mwingine?
Na miezi 10 na wiki moja.
Una miezi 10 na wiki moja.
Ndio.
Shetani, Lazima apigwe. Wewe umepitiza muda gani? Wiki mbili. Wewe?
Wiki mbili.
Wewe?
Wiki mbili.
Wewe?
Na miezi 9 na wiki 3 na wiki 3.
Miezi 9 Na wiki 3.
Wiki moja.
Wewe?
Mtume, mimi mwaka na miezi 5.
Mwaka na miezi 3.
Ndio.
Oh. Shetani kazi yake ni kutesa watu. Yesu kazi yake ni kuokoa na kufungua watu wake. Nyosha mikono juu, mko tayari?
Amen.
Inua mikono juu, sema Yesu niko tayari.
Yesu niko tayari.
Ongea vizuri, usinishangae mimi. Inua mikono juu.
Raise your hands.
Inua macho yako.
Lift your eyes.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Unajua unaita kama vile mchovu Yesu. Are you sure unataka Yesu akusaidie? Inua sauti. Sema Yesu, niko tayari kuzaa.
Say Jesus, I am ready to give birth.
Nisaidie.
Help me.
Wewe ndio utupae nguvu ya kuzaa.
You are the one who give us the power to give birth.
Asante Mungu wetu.
Thank you, our God.
Yesu.
Jesus.
Ita jina la Yesu tena.
Call on the name of Jesus.
Ita tena jina la Yesu.
Yesu.
Kila atakayeliitia jina hilo ataokolewa.
Whoever will call on that name will be saved.
Funika macho katika jina la Yesu.
Close your eyes in the name of Jesus.
Ninavunja roho zote za giza zilizokuwa zinazuia wanawake kuzaa.
I break all the spirits of darkness which were stopping women to give birth.
Leo vunjika, haribika na uachie matumbo yao, uachie vizazi vyao.
Today be broken, be destroyed, and lose their womb, lose their stomachs, lose their womb.
Saidia huyo, uachie vizazi vyao in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kila uchawi, kila majini, kila ushirikina, out,
Every divination, every demon, every sorcery, toka, loose, toka, toka.
out, out. Wapi maumivu? Sema haraka, itaendelea kuzidi hapo.
Chini ya kitovu.
Chini ya kitovu. Na wapi?
Na huko.
Na nyuma.
Ndio.
Uko tayari kwenda kuzaa sasa hizi?
Ndio.
Ukifika tu unazaa. Jesus name, thank you. Saidia huyo, muinue aende, ameende kwenye gari. Ambulance. Umekuja na mtu? Ha? Yuko wapi? Mwite.
Mamangu njoo.
Mwambie tukutane kwenye gari.
Tukutane kwenye gari.
Haya. Nenda. Nurse. Saidia huyo. Kila kitu kinatendeka hapa hapa.
Everything will be done right here.
Na wewe umeponywa pale pale ulipo.
And you are healed right where you are.
Wapi wanaondoka pale? Watu wangapi wanaondoka pale?
Wako watano.
Watano.
Apostle, wako watano.
Wanaenda kuzaa. Wengine inawezekana mapacha pale. Wakati manesi wanaisindikiza hiyo gari ambulance, wanaenda kuzaa.
Are escorting the ambulance. They are going to give birth.
Naomba hiyo picha vizuri sana. Hallelujah. Naomba turuhusu hiyo gari iondoke na achilia baraka in Jesus name.
Release blessing kwa jina la Yesu.
Na nesi aende nao haraka sana. Tuone picha ya juu.
Apostle, kwa feedback ambayo tunayo ni wanawake 7 wanaenda kuzaa.
Wako 7.
Wako 7 mtume.
Simama juu, mpigie Yesu makofi. Raba shakata baba. Tunawatamkia baraka.
We declare blessings to them.
Tunawatamkia kibali.
We declare favor to them.
Tunawatamkia ushindi.
We declare victory to them.
Tunawatamkia malaika wa ulinzi wawe nao.
We declare the angels of protection to be with them.
Majeshi ya Bwana yanaongozana nao kuwaongoza.
May the host of God go with them.
Tunahitaji ambulance kubwa zaidi. Jirani we, jirani we, jirani we, jirani we,
Nimekuja na ushuhuda.
Makuu.
Mimi nitaimba
Nitaimba na kupiga makelele.
maana Bwana